Karibu katika habari za michezo kimataifa. Moja kwa moja, habari ya kwanza, bosi wa Leicester anena juu ya Harry Maguire kwenda Manchester United. Zile tetesi za kuhama kwa beki kisiki wa Leicester City Harry Maguire mwenye miaka 25 kuelekea OT Old Trafford zimemfanya bosi wa King Powers Leicester City Claude Puel kunena kitu. Puel alisema kuwa hakushangazwa na kiwango kilichoonyeshwa na beki huyo na ndio maana timu nyingi zilimtaka. Lakini kwa upande wake kama Leicester wanaamini kuwa mchezaji huyo waliomsajili kutoka Hull City kwa pound milioni 17 atasalia katika viungo hivyo. Alizungumza na Sky Sport. Kama timu tunahitaji sana Maguire na Vardy. Ni imani yangu kuwa wachezaji hawa tutakuwa nao hata msimu ujao. Tuna imani Maguire atakubali ofa mpya ya mkataba ili aendelee kusalia Leicester, alisema bosi huyo. Si Manchester United pekee, pia hata Real Madrid inamfuatilia nyota huyo. Mourinho bora hata wasingekuja. Ulishawahi kusikia kocha hataki mashabiki waingie uwanjani kuitazama timu yake? Bila shaka utakuwa tayari umeshawahi, maana Jose Mourinho ameshakwambia, ningekuwa mimi nisingetoa pesa yangu kuangalia mechi ya Manchester United versus Liverpool. Baada ya kula kichapo cha goli 4-1 kutoka kwa mahasimu wake Liverpool katika mashindano ya kimataifa ya kujiandaa na misimu mipya ya ligi weekend hii, kocha wa Manchester United alijikuta akibwatuka na kusema kuwa bora wasingekuja kutazama mashindano hayo kwa kuwa timu hazina vikosi kamili kutokana na athari za kombe la dunia. Katika mchezo huo ambao ulihudhuriwa na mashabiki 100,000 pekee huko nchini Michigan, Marekani, kikosi cha Manchester United kiliwakosa Nemanja Matic, Marcos Rojo, Antonio Valencia na Diego Baroti kwa sababu za majeruhi. Paul Pogba, Romelu Lukaku na Marouane Fellaini, pia Phil Jones, Ashley Young, Jesse Lingard na Marcus Rashford wakiwa likizo baada ya kombe la dunia, na Antonio Martial alirudi nyumbani kwa masuala ya kifamilia. Bosi na muandaaji wa mashindano hayo Charlie Stillitano amesema kuwa hoja za mreno huyo zina mashiko na ni ukweli usiopingika kuwa kombe la dunia limeharibu ladha ya mashindano hayo. Alisema kombe la dunia limemalizika mapema na mashindano haya ya maandalizi nayo yameanza mapema. Vilabu vyote vinakosa wachezaji wao muhimu, sio Manchester United pekee bali ni vilabu vyote. Bosi huyo aliongeza kuwa mwakani mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa kuwa hakutokuwa na kombe la dunia na wana mpango wa kuboresha vitu vingi zaidi ili kuleta ladha katika mashindano hayo. Bale apewa ufalme wa Ronaldo Bernabeu. Kama ulikuwa unawaza kuwa Bale angehamia Manchester United au Tottenham, futilia mbali fikra hizo, kwani kocha mpya wa miamba hiyo ya Hispania Julen Lopetegui ametangaza neema kwa Gareth Bale na sasa ndiye atakayekuwa mrithi wa Cristiano Ronaldo. Julen anaamini kuwa katika msimu uliopita chini ya Zinedine Zidane Zizou, Bale alikosa nafasi nzuri ya kucheza. Hata kwenye fainali za klabu bingwa Ulaya alianzia benchi, lakini alifanikiwa kufunga magoli mawili ambayo yalidhihirisha ubora wake na hakustahili kuanzia benchi. Kama kocha ana mpango mikubwa na Bale, na yeye anamfanya mrithi wa Ronaldo anahamia Juventus. Kwa hiyo atahakikisha lazima abaki katika viunga hivyo. Kocha huyo aliongea na The Sun. Vilabu vya Manchester United na Tottenham vinamtaka kwa udi na uvumba mshambuliaji huyo ambaye amebakiza miaka 4 katika mkataba wake na anahitaji mshahara wa pound 650,000 kwa wiki. Je, Manchester United au Tottenham wataweza kutoa mshahara huo? Tukutane hapo baadaye kwa tetesi nyingine nyingi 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 za usajili barani Ulaya.